Vituo 44 vya afya kaunti ya Nakuru vimefungwa kufuatia msako mkali ulioendeshwa na baraza la madaktari nchini. Baraza hilo linasema vituo hivyo vilikosa kuzingatia kanuni za utendakazi na hata baadhi kukosa leseni za kufanya kazi. Haya yanajiri wiki chache tu baada ya baraza hilo kufunga vituo 46 vya afya jijini Mombasa. Chichi Josephine na taarifa hiyo kikamilifu.
Baraza Kuu la Madaktari nchini Kenya hii leo limefunga vituo 44 vya afya katika kaunti ya Nakuru vilivyokosa kuafikia vigezo vilivyowekwa na baraza hilo, ikiwemo masharti ya kuwa na leseni ya kufanya kazi. Akizungumza wakati wa msako mkali mjini Nakuru, mkurugenzi mkuu wa baraza hilo David Kariuki alisema kuwa vituo 44 vya afya havikufuata maagizo, huku vituo 16 vya afya vikitii kwa kiasi, huku baadhi ya vituo vingine vikidaiwa kutotoa huduma stahiki.
We had visited over 260 health facilities of various categories, and out of this we have found 44 that were not compliant to the standards that have been set, and these 44 have actually already been closed. In addition, we found another 16 that were found not compliant to some of the standards, and the sections that were found non-compliant have also been closed in those facilities.
Those who may have escaped this 1 week RRI we are going to catch up with them. We have our public health officers and all our teams at all the sub-counties that are on the lookout and will be working together with the regional office to ensure that all facilities are compliant.
Baraza hilo pia limethibitisha kukamatwa kwa watu 6 wakati wa operesheni hiyo iliyoendeshwa na baraza hilo la madaktari.
As we also inspected, we found 6 persons who are providing services and they are neither registered or licensed to provide health services. So basically, they are not health workers or what you would call out here quacks. We have had those persons arrested and they will be brought before court very soon.
Haya yanajiri takriban mwezi mmoja baada ya baraza hilo kufunga vituo 46 vya afya katika kaunti ya Mombasa kwa kufanya kazi kinyume cha sheria. Mwezi jana baraza hilo lilitoa onyo kwa hospitali na wahudumu wanaofanya kazi bila leseni halali kwamba watachukuliwa hatua kali za kisheria. Chichi Josephine, TV47.
Clinical officer.